Karibu sana katika chaneli yako pendwa ya Story Kamili. Kuwa nasi mwanzo mpaka mwisho. Tuanze. Leo tunaangazia hapa tunapomwona Natalia alichukua gari na kusepa. Lakini baada ya hapo ule mamake Andrea alishuhudia yule Natalia akamwambia, bana mama, na Andrea ni mjamzito. Taarifa zile zilimshtua sana bibia Natalia. Huku nako bwana Chente anamfumania Olga na mdogo wake wakiwa wanafanya yao kwenye kodo. Lakini pale Chente ajikolesha akamwambia unafanya nini? Ule Olga akamwambia sasa Chente, mimi na huyu rafiki mdogo wako sasa ni wapenzi. Olga alimchukua ule Benjamin akaenda akampiga mikwara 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 mno, kiasi kwamba Benjamin alikosa na amani. Huku Magos na familia yake alitisha mkutano mara moja kuongea nao. Ila wakati mama anataka kuongea naye, Natalia alimpigia simu Chente na kumuomba aje mara moja hospitalini. Chente akaona sio mbaya, akawaaga akaondoka nako. Huko nako Constanza anapewa taarifa kwamba mtoto wa Andrea yuko salama na hamna shida. Huko nako Andrea tunaonyeshwa, ila Andrea alimkatalia kata kata. Wakaamua kuondoka usiku wale Natalia, lakini Natalia kwa njana anaondoka, alipigiwa simu na Constanza akimwambia bana, usijali, usio na hofu, mwanao yuko salama, yeye na mjukuu wako aliko tumboni. Akafika chumbani na kumwendea Andrea. Andrea akimkuta analia, akamwambia shangazi, Omari anataka kuja nyumbani. Akamwambia usijali hilo. Akamwambia mrembo wangu wewe baki hapo. Omari baba yake huko anataka kuja nao kwenye harusi. Mama yake Omari akamwambia fungua tuione. Omari ameondoka na gari. Omari alimfuata Bi Constanza akimuomba akutane na Andrea, ila Constanza alimkatalia.